Without the word.
Huwezi weka msingi bila neno la Bwana.
Pigia Yesu makofi ya mikono yako.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
I want us to read the Bible in the book of Matthew 16.
Mathayo 16, Mathayo Mtakatifu 16.
Matthew 16. Mimi ni kumaliza namaliza.
Mimi ni kumaliza na maliza.
I don't stay long.
Asineni sana.
16:13. Matthew 16:13.
16.
I'll read. The Bible says, when Jesus came into the region of Caesarea Philippi,
Maandiko yanasema Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria,
he asked his disciples, saying, who do men say that I,
akauliza wanafunzi wake akasema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
the Son of Man, the Son of Man? Let me repeat it again. When Jesus came into the region of Caesarea Philippi,
Bwana Yesu, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake
he asked his disciples, saying, who do men say that I?
akasema, watu sema mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Hallelujah.
Amen.
In the Spirit of God,
Ndani ya Roho Bwana,
katika neno la Mungu, katika Roho wa Bwana, Yesu akawauliza watu hawa,
katika neno la Mungu, katika Roho Bwana, Yesu akauliza watu hawa,
who do men say that I am?
watu sema mwana wa Adamu ni nani?
Wanasemanga mimi ni nani?
Wanasema mimi ni nani?
Je, wananiita nabii fulani, mwinjilisti fulani, mtu mwingine wa kutokea huko?
Wananiita nabii fulani, mwinjilisti fulani, mwingine kutokea huko,
Ama who do they say I am?
ama wao uniita nani?
If you want to become a good foundation in the kingdom,
Kama unahitaji kuwa na msingi imara katika ufalme,
you need to understand the secret in the word of God.
unapaswa kujua siri katika neno la Bwana.
Let the parables be revealed to you.
Wacha zile,
Let them be understood in you.
wacha wakaeleweke ndani yako.
Jesus, as looking in these people, he saw that they are not prepared.
Yesu akauliza kwa watu, aliona watu hawajajiandaa, hata hawajui mimi ni nani.
They don't even know who I am. They only just follow me.
Walikuwa tu wanafuata, wanakuja kwa makutano yangu, lakini hawajui mimi ni nani.
They come to my meetings, but they don't know who I am. And that's why Jesus is asking, who do they say I am?
Hapo ndipo akauliza, mimi wacha nikwambie kitu leo, bila kuelewa nani Yesu,
Let me tell you something today. Without understanding who is Christ, you can never lay a foundation of the church.
huwezi weka msingi wa kanisa.
But if you understand who is Christ, you are able to grow in spirit.
Ukielewa Yesu ni nani, utaendelea kukua katika roho.
Give a hand clap to the Lord.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Let us continue reading.
Tuendelea kusoma mstari wa 14.
Verse 14. So they said, some say John the Baptist, some Elijah, and others Jeremiah, or one of the prophets.
Wakasema, wengine husema huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
You see, these people were confused.
Hao watu wamechanganyikiwa,
They never understood the Christ they were walking with.
hawakuelewa Yesu,
They never understood the Jesus they were walking with.
hawakuelewa Yesu aliyetembea naye, hawakuelewa Yesu ni mwana, alikuwa ni Mwokozi katika kinywa cha Bwana, alikuwa ufunuo kwa dunia, kuponya dunia.
They never understood that Christ was the Son, was the Savior. From the mouth of God was a revelation to cure the heart, to cure the world. Jesus was not just a son of Joseph.
Yesu hakuwa mwana wa Yusufu.
Jesus was a peculiar person.
Yesu alikuwa mteuliwa, alikuwa amepakwa
Jesus was an anointed person. Even when he was a child.
hata akiwa mdogo.
Jesus was an anointed.
Yesu alikuwa amepakwa.
That is what Jesus wanted them to understand.
Hivyo Yesu alitaka watu waelewe,
I am not like Prophet Elijah.
si kama Eliya,
I am not like Prophet Musa.
si kama Musa,
I am not like Prophet Hezekiah.
si kama Hezekia.
Me, I am a set apart nation, a royal nation of God.
Nimewekwa kando. Yes.
That is what Jesus wanted them to understand.
Hivyo ndivyo Yesu alitaka waelewe.
Hallelujah.
Amen.
But I thank God, in this congregation today, there is one person who will understand and narrate and speak it well who Jesus is.
Lakini namshukuru Mungu, kama mkutano mtu mmoja yule ataelewa, atajua, atanena vyema yule Yesu aliye.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu atakayefunuliwa leo na aelewe kuja kanisani ni nini, aelewe Yesu ni nani.
Kuna mtu atakayefunuliwa aelewe kuja kanisani, aelewe Yesu ni nani.
Pigia Yesu makofi ya mikono yako.
Ya Bwana Yesu makofi.
Number 18.
18,
Number 17.
17.
Jesus answered and said to him, oh,
Yesu akajibu Aliye hai.
You are the Christ.
Wewe ni ndiye Kristo.
Petro did not just see Jesus, but he saw Jesus as the Christ.
Petro hakuona Yesu, bali aliona Yesu kama Mungu.
Let me give you the good interpretation of Christ.
Wacha nikupe utafsiri
The good interpretation of Christ, it is Emmanuel, the Savior of the earth.
wa Kristo. Ni Mungu pamoja nasi Mwokozi.
Ah, we together, people. Christ was not just a name.
Kristo hakuwa
It was a name to save yourself.
ilikuwa ya kuokoa, jina ya kuokoa,
It was a name to save my sins. It was a name to save my life.
jina ya kuokoa maisha yangu, jina ya kunipa maisha mazuri,
It was a name to give me good life. It was a name to make me preach the gospel. It was a name to give me good life.
maisha mazuri.
It was a name to change the life of the church. It was a name to lay foundation. Ah, give a hand clap to the Lord.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
And Petro said, Simon Peter answered, and he said, you are the Christ.
Petero akasema, Simoni Petero akasema, wewe ni Kristo,
Can somebody shout it? You are the Christ.
you are the Christ,
Shout it again, you are the Christ.
wewe ni Kristo.
And Jesus said to him, Jesus answered and said to him, blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven has revealed these things to you.
Yesu akasema kwake, Yesu akasema kwake, ubarikiwa ni wewe Simoni Yohana, kwa kuwa mwili na damu havijakufunuliwa, Baba yangu aliye amekufunulia haya mambo.
Hallelujah.
Amen.
We don't just read the word to read. We need to read and understand what it says and the meaning of the scriptures.
Hatusoma kwa kusoma, tunasoma na tunaelewa na tunajua maana yake.
Jesus was trying to mean that even if we come to church, many of us, not many of us who understand who is Christ.
Yesu alikuwa anamaanisha tukikuja Yesu wataelewa Yesu ni nani.
Hallelujah.
Amen.
In the congregation of the disciples, this man called Petro declared courageously, you are the Christ, Son of the Most High.
Katika makutano ya wanafunzi wa Yesu, huyu kijana Petero akainuka kwa ujasiri akasema, wewe ndiwe Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Amen.
And Jesus said to Petro, blessed be you, Petro.
Yesu akanena kwa Petero akasema, barikiwa ni wewe Petero.
Can I tell you something? When you begin understanding who is Christ, blessings are not forced to come.
Akaelewa Kristo, baraka
They freely flow over your life.
zinakuja juu ya maisha yako.
Hey!
Yes.
When you begin understanding who is Christ, you don't force people to come, but blessings are revealed freely.
Unaelewa Yesu ni haulazimishi watu kukuja, baraka zinaingia ndani yao, kwa sababu unaelewa nani Kristo.
Because you understand who is this Christ. And that's why Jesus is telling Petro, blessed is you, Petro, because this was not revealed to you by man, but it was revealed to you by the Holy Spirit.
Yesu anamwambia Petero, barikiwa ni wewe Petero, kwa sababu siku Roho wa Mungu.
Give a hand clap to the Lord, somebody.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Lay a good foundation.
Kuweka msingi ulio mwema, kuwaelewa Yesu Kristo ni nani, kuwa mtu aliyechaguliwa, kuwa mtu ambaye si wa kawaida,
Understand who is Christ. Become a peculiar person. Become a unique Christian. Become a unique priest and worshiper. Become a unique pastor.
kuwa mchungaji wa kanisa,
Become a unique intercessor. Become a unique member of World Gospel Church.
mtu wa
Not just a member.
pa
Understand how to lay the foundation.
msingi.
Hey!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor foundation.
Bia mtu msingi.
Now, what is the interpretation of revelation? To you, how do you understand about revelation?
Nini unaelewa kuhusu nini ufunuo?
When Jesus took the bread with them in the book of Corinthians, he said that I am going and I have gone to prepare a place for you.
Yesu alipochukua mkate na kitabu cha Wakorintho akasema, ninaenda na kutengeneza mahali na nitakuja tena.
I will come back again. Through those words, Jesus gave them a revelation.
Kutoka hizo akawapa ufunuo.
Hallelujah.
Amen.
To begin thinking, what is the time, which time, appointed time, which is that here, what is that moment that Christ the Messiah is coming?
Mwaka ni siku gani Yesu Mesaya anakuja?
That is the meaning of revelation.
Amen.
Tell your neighbor revelation.
Ufunuo,
Tell your neighbor understand Christ.
kuelewa Yesu, kuelewa neno, kuwa aliyeteuliwa,
Understand the words. Become a peculiar person. Become a unique member.
kuwa mtu asiye wa kawaida, sio mtu tu.
Not just a person. Not church goers. Hallelujah.
Amen.
Not visitors.
Amen.
Unaweza kuja kanisa ukitaka.
Unaweza kuja kanisa ukitaka.
Mimi ni apostle.
Mimi ni apostle.
I don't beg people to come to church.
Huwa siambii watu kuja kanisa.
I tell them the church begins from the grave.
Ndio kanisa lazima uwe.
You have to obey the church. The church began in the cross. Somebody died and gave him life so that the church can be born.
Mtu alikufa na ili kanisa lizaliwe.
We cannot begin doing some petty, petty things in the bar.
Huwezi fanya vitu vingine katika kanisa.
The church is the kingdom.
Kanisa ni ufalme.
Somebody died because of the altar.
Mtu alikufa kwa ajili ya madhabahu.
Somebody cried.
Yesu akalia.
Somebody gave it all.
Mtu akapeana yote ili tuanze kuja kwa kanisa.
And then we begin begging you come to church. May you die in hell.
May you die in hell.
Your soul will lost in hell.
Amen.
But if you understand who died on the cross because of the church, apostle can never call you to come to church.
Lakini ukielewa nani aliyekufa katika msalaba kwa ajili ya kanisa, Yesu atakuita kuja kwa kanisa,
You can arise, clean yourself, and come to church.
kuja kwa kanisa.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, change, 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 change.
Change, badilika, badilika, badilika.
Petro answered,
Petero akajibu,
understanding.
akaelewa.
Whatever Petro answered, it was an understanding that was inside Petro.
Yes, Petero akajibu. Alikuwa ameelewa. Ilikuwa ndani yake.
Not just a person who can answer it, but it is somebody who knows the secret of the kingdom.
Si mtu anaweza kujibu, bali ni mtu anayejua siri ya ufalme.
It is somebody who listens to the Spirit.
Ni mtu anayesikia Roho, mtu anayesikia Mungu.
Somebody who listens to God. Sio mtu anasikiza wamama wa kanisa.
Si mtu anasikia mama wa kanisa, si mtu anasikia wakiwa pale, si mtu anatengeneza mkutano wa
Sio mtu anasengenyana wakiwa pale. Sio mtu anatengeneza mkutano wa kutetea. But the one who listens to the Spirit is the one who understands who is Christ.
anayesikia Roho, akaelewa Kristo ni nani.
Somebody give a hand clap to the Lord.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
I want your heart to be changed today and become a person who will lay a foundation.
Amen. Ewe mtu anaweza msingi, sio mshirika, unaweka msingi, kuwa mtu wa kusoma Biblia, kuwa mtu wa kuomba, kuwa mtu unayefanya kutoa
Not just a member that begin laying a foundation. Become a reader of the Bible. Become a prayerful partner. Become a giver in the altar. Don't give from selfishness, but do it from your heart.
peana
God rewards a pure heart. The Bible says it's better who give than the one who receives.
kwa moyo Andiko nasema kuliko yule atoa.
That is the word of God.
Hiyo ni neno la Bwana.
If you want God to fight for you, Isaiah 54 number 17, the Bible says no weapon that is formed against you that will prevail.
Unataka Mungu Isaya sema
But first of all, know is Christ, and then the weapon will be broken.
itakayofaulu. Kwa Yesu Kristo na hiyo
Cancer will go.
yes, utaenda, watu wataondoka, masikini utaenda, utaenda, sema heshima kutaenda,
Ukimwi itaenda, magonjwa itaondoka, umaskini utaenda, ukosefu utaenda, kukosewa heshima kutaenda, kutembea oyae kutaenda, kuchelewa kanisa kutaenda, kutotoa vizuri kutaenda.
kutaenda, kanisa kutaenda, vizuri.
When you understand who is Christ.
Ni nani Kristo?
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, let us unite. Let us unite to build a kingdom that will touch the kingdom of God.
Tuunganike, tuunganike, tujenge ufalme, ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
You have aligned yourself with the Father. This is Petro.
Huyu ni Petero.
Petro had aligned himself with the Father.
Yeye Petero akajiunganisha na Baba
That's why he could understand.
kwa sababu angeelewa,
This is not just a prophet.
si kama nabii.
Huyu sio mtu.
Huyu sio mtu.
Let your heart align yourself with the Father, so that when Reverend Cosmas preaches the word, you can understand what he is saying.
Wacha moyo wako ujiunganishe na Mungu. Wakati leo unaelewa anasema nini.
Let your heart, let your soul, let even your body align with the Father.
Wewe moyo wako, roho yako, mwili wako unganika na Baba yako.
Hey!
Yes.
Hallelujah!
Amen.
Moto si moto.
Moto.
Number 3, to understand Christ.
Namba 3, kuelewa Yesu Kristo.
To understand Christ, you have to go beyond flesh and blood.
Kuelewa Yesu Kristo, unapaswa kuenda zaidi ya mwili na damu.
Asante. To understand Christ. Endelea, nasema uendelee, nasema umefanya vizuri na wewe unaenda.
Nyinyi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So to understand Christ, you have to be beyond flesh and blood.
Ili uelewe Kristo, unapaswa kushinda damu na mwili.
Jesus is the owner of the church.
Yesu ndiye mwenye kanisa.
He said to Petro,
Akasema kwa Petro, katika mwamba huu nitajenga kanisa.
in this rock, I will plant the church. Are we together, Pastor?
Tuko pamoja.
Jesus is the Savior, but also he owns the church.
Yesu ni Mwokozi na yeye ndiye mwenye kanisa.
He said to Petro, he did not say that it will come.
Akaambia Petro, hakusema itakuja,
He did not say that you will find it.
akasema utatafuta,
He did not say that you will dream.
hakusema utaota,
He did not say that you will pray and see a vision.
hakusema utaomba uone maono.
He said, Petro, I will lay my church upon this rock.
Akasema Petro, nitajenga kanisa ndani ya mwamba huu.
May God lay a church over you. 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 In the name of Jesus. Somebody say, I will become a church that is laid from the foundation of Jesus Christ.
Nitakuwa kanisa bali limejengwa kutoka kwa msingi wa Yesu Kristo.
Give a hand clap to the Lord.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
So Jesus is the owner of the church.
Yesu ndiye mwenye kanisa.
Number two, Jesus is the beginner of foundation.
Namba 2, Yesu ndiye mwanzo wa ule msingi.
He carried the cross to Calvary.
Alibeba ule msingi, akabeba msalaba.
The first thing he did, he accepted to carry the cross so that he can lay well the foundation.
Kitu kimoja aliyofanya, akakubali kubeba msalaba ili aweke vizuri msingi imara.
The cross becomes a powerful stone.
Na
Listen to this. The cross, msalaba, becomes a powerful, a strong stone to lay a good foundation.
msalaba huwa nguvu kuweka msingi ulio imara.
So without the cross, the foundation will be shaken.
Pasipo msalaba msingi utatingizika.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 5, Jesus said to Peter, this has not been revealed to you by men.
Namba 5, Yesu akasema kwa Petro, haya hukuonyesha watu.
When you listen to the voices of men, you begin withdrawing your specialness in kingdom.
Unaposikiza mambo ya watu utaanza kujiondoa uzuri wako ndani ya ufalme.
When you begin listening to men, when you begin listening to them say the church is not going to heaven.
Unaposikiza wanadamu, unaposikia wakisema kanisa haliendi mbinguni,
When you hear them say pastors are just eating offerings, and then you sit there to listen, you are making your specialness in kingdom to be destroyed.
unaposikia wakisema na unawasikiza, unaondoa ule uzuri wako kwa Mungu.
The Bible says that overcome
Maandiko yanasema shinda, shinda ubaya
the evil by doing good.
kwa kutenda wema.
When you hear them sit down and talk about the church, speaking against Reverend, talking about Apostle against, depart from their sitting.
Unaposikia wamekaa chini wanaongea kuhusu kanisa, wanapoongea kuhusu reverend, ongea hapana kinyume na apostle, ondoka kwa viketi vyao, mwambie anajua ufalme ule baba yangu anaingia, najua ufalme,
Tell them, I know the kingdom that the pastor presents. I understand the kingdom. I know who laid the stone.
najua nani aliyeweka msingi, najua nani aliyeweka msalaba.
I know who carried the cross. I understand well the purpose of being a pastor, my brother.
Naelewa vizuri ya kuwa mchungaji, naelewa sababu ya kuwa mtu wa kanisa, najua.
I understand well my purpose of being a member of this church. I know. Hey! Lift up your hands like this. Say, Jesus, help me, Lord, to lay a good foundation in the name of Jesus Christ.
Mkono sema Yesu, help me Lord, lay a good foundation in the name of Jesus Christ.
As I come to an end,
Ninapomalizia,
Jesus built a church,
Yesu akajenga kanisa, si makanisa.
not churches. We are many churches,
Tuko makanisa mengi,
but we need to be joined
lakini tunahitaji kuunganika katika mwili wa Kristo
in the body of Christ and build one church that will shake the kingdom.
na kujenga kanisa moja ambalo litakavuta ufalme wa mbingu.
One man by name Paul,
Mtu mmoja kwa jina Paulo, maandiko inasema wakamfunga
the Bible says that they are bound him and Being laid hand to,
Si kuwekelewa mikono tu,
not coming
si kukuja
and crying to your pastor.
na kulia kwa mchungaji wako,
It is by understanding the secret of the cross and laying a foundation, and then you praise the Lord.
ni kwa kuelewa siri ya utukufu, kuweka msingi, kumtukuza Bwana.
Your open doors will be released.
Tafunguka.
Hallelujah.
Amen.
We have done our pastors
Tumefanya
like I don't know.
sijui
Because even when we have headache,
hata wakati tunaumwa na kichwa, kichwa tu,
just a simple headache, pastor is in the mountain praying,
mchungaji ako kwa mlima anaomba na unamuita,
and you are calling him, "Pastor, I have a severe pain in my head."
sasa ninaumwa na kichwa kali sana.
You need to understand that you have the power.
Unahitaji kuelewa nguvu, uko na uwezo na nguvu.
You also have the power. I don't mean that the pastor has no power.
Sisemi mchungaji hana nguvu.
But Jesus taught them to go and pray for the others.
Yesu akawaambia nendeni mkaombe kwa ajili ya wengine.
In the book of Luke, chapter number 10, the Bible says, "Go ye and lay hands to the sick, and they will be healed."
Ruthi 10 inasema endeni mkawekelee mikono wagonjwa na watapona.
He did not say that go ye and he told me to come.
Hakusema endeni na mniite nikuje.
He blessed them to go and pray for the sick and get healed.
Aliwaambia nendeni mkawaombe pona.
The word in the book of Mark, the Bible says that Jesus overcame hell by taking the key from the grave.
Maandiko katika kitabu cha Marko, maandiko inasema Yesu akashinda, akachukua funguo na akasema
And he said, "I have given you the key.
nimewapa kifunguo,
Nimewapa kifunguo ya uzimani."
nimewapa kifunguo ya uzima.
You are a peculiar person.
Wewe ni mtu uliyeteuliwa.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu, inuka kwa miguu yako, inuka kwa miguu yako, inua mikono yako.
Rise up on your feet. Rise up on your feet. Lift up your hands. Tell God, I want to become a special person.
Ambia Bwana, nahitaji kuwa mtu wa sitaki kuwa mtu wa kawaida katika ufalme.
Sitaki kuwa mtu wa kawaida katika ufalme. Sitaki kukuja tu kanisa.
Sitaki kuja tu kanisa, sitaki kuwa mtu tu,
Sitaki kuwa tu mtu tu. Nataka kuwa mtu ambaye si wa kawaida.
nataka kuwa mtu sio wa kawaida.
I want to begin a rising in the spirit like I never did again.
Nataka kuinuka katika roho, ni kama sikufanya tena.
I want to become a special person in the altar.
Nataka kuwa mtu asiye wa kawaida.
I want to begin praying prayerfully.
Nataka kuomba,
I want to begin praying powerfully.
nataka kuomba,
I want to begin preaching powerfully.
kuhubiri kwa nguvu,
I want to begin praying zaidi ya vile niliomba tena.
nianze kuomba zaidi ya vile niliomba tena.
I want to be special.
Nataka kuwa mtu asiye wa kawaida.
Tell God, add my strength in spirit.
Ambia Mungu niongeze nguvu katika roho.
Tell him, God, increase my strength.
Ambia Bwana ongeza nguvu zangu, ongeza nguvu zangu.
Increase my strength in spirit. I don't want only to look at the pastor.
Sitaki kuangalia mchungaji tu, nataka kuomba,
I want also to do it alone. I want also to change it alone.
nataka kuomba, nataka kuguza ufalme,
I want to touch the kingdom. I want to begin being a powerful person.
nataka kuwa mtu mwenye nguvu, niwe mwanamke mwenye nguvu, mtu wa Mungu aliyeomba, kasisi aliye na nguvu, kasisi praise and worship.
Let me be a prayerful woman, a prayerful man of God, a prayerful intercessor, a prayerful praise and worshiper. Can somebody inua mikono yako, enda mbele za Bwana sasa. Mwambie Bwana, nifanye kiumbe kipya. Nifanye kiumbe kipya Bwana. Nifanye kiumbe kipya. Nifanye kiumbe kipya katika ufalme. Nataka kubadilishwa. Nataka kuwa somebody who is not just a normal person in the kingdom. I want to begin arising in the kingdom. I want to begin arising in the kingdom.
Nahitaji kuinuka katika ufalme, nataka kuinuka katika ufalme, nataka kuinuka katika ufalme, katika jina la Yesu Kristo.
I want to begin arising in the kingdom. In the name of Jesus Christ. Rakashatarababa. Rekeseterebozanda. Remazakatoyamabozanda. Riabezokota makakakasaya. In the name of Jesus Christ. Sitaki kuwa mtu wa kawaida. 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 Ambia Bwana, sitaki kuwa mtu wa kawaida. Nataka kuwa mtu tofauti sana. Tofauti na vile ambavyo niliokoka. Tofauti na vile ambavyo nimeishi kuabudu. Tofauti na vile ambavyo ninakujanga kanisa. Tofauti na vile ambavyo ninafanyanga. I want to be a special person in spirit. I want to begin arising. I want to build the kingdom and not the world. I want to build the kingdom and not the Strong Christian. I want to lay a good foundation, Lord. Help me to lay a good foundation. Nisaidie nipande msingi ulio bora, ndiposa nifanyike Mkristo aliye bora katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Lord, help me. My Father, help me. King of glory, help me. My God, help me. Nimekuwa nikiishi tu, nimekuwa nikihubiri tu, nimekuwa nikikuja kanisani tu, lakini neno lako siliweki kwa moyo wangu. Nimekuwa nikikuja kuombewa tu, nimekuwa nikitabiri tu, lakini neno lako halina nafasi ndani yangu. Hata Bwana nikisoma neno linaondoka na siku moja. Nifanye Bwana, nifanye kalamu iandikayo maneno ya mbinguni, nifanye kalamu iandikayo maneno ya mbinguni, nifanye kalamu iandikayo maneno ya mbinguni. Make me a skillful pen, make me a skillful pen. Ambia Bwana akufanye kalamu iandikayo maneno ya mbinguni, kalamu ambayo inaandika vitu za mbingu, kalamu ambayo inaandika neno, kalamu ambayo inanakili, ambayo inaweka sahihi ya rohoni. Ambia Bwana, fanya ulimi wako kuwa kalamu. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Oh Lord, sheketeleboziarakatata. I don't hear you praying, I don't hear you praying, I don't hear you praying. Sisikii ukiomba, sisikii ukiomba, sisikii ukiomba. Somebody, I want you to be filled by the Spirit of God in this evening. I want you to be filled by the power of God this evening. I want you to become a peculiar person. I want you to become a different person. I want you to begin a rising in spirit. Ay, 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 ay. Sisikii ukiomba, sisikii ukiomba. Itisha nguvu, itisha nguvu, itisha nguvu, itisha neema, itisha kibali ya kupaa katika roho, itisha kibali ya kutembea katika roho, itisha kibali ya vitu mpya, itisha kibali ya vitu ambavyo ni tofauti katika jina la Yesu Kristo.